Unajua unapopokea wageni lazima uandalie chochote kitu.
Odi odi.
Karibu. Jamani, nakuja.
Ah, Mama J.
Karibuni. Karibu.
Ah, Mama J, unaendeleaje?
Karibu. Naendelea vizuri.
Habari za siku nyingi.
Mungu mwema.
Nimefurahi kukuona.
Hata mimi nimefurahi pia kuwaona.
Leo tumeona tuingie ndani kwako kama Yesu alivyoingia kwa Zakayo.
Karibuni sana. Karibu viti.
Yaani hapa ukijua kwamba ibada inahitaji utulivu, hii ni ibada hii. Sitaki usumbufu. Hata ikiwezekana sijui nizime simu.
Hello?
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
No, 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 no.
I don't want peace. I want problems always.
No, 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 no.
Kato. Mama J. Mama J. Jana sijui kaenda wapi. Mama J. Na hivi ni vya kwetu hapa mezani?
Hivyo ni karibuni vya kwenu.
Ah, Kato sijui kaenda msalani hapa. Ngoja. Mbona chupa nyepesi? Nilijua ya kisasa. Mama J. Mama J. Mbona chai humu hamna? Hamna chai.
Mbona niliweka?
Hamna chai. Hamna, angalia.
Niliweka.
Si unaona?
Kwa hiyo tuseme mtumishi kaenda wapi?
Sijui wewe ndo mwenyeji wangu hapa. Nilikuwa naongea na simu.
Tuseme ni nani? Hapana, watumishi hawana hizo tabia. Hawana hizo tabia kabisa.
Ah, yawezekana mtu kijana wangu hapa amekuja na njaa sasa.
Watumishi. Hii nimeifanya kuwajaribu, nilikuwa na wajaribu.
God have mercy upon us.
Jaribu ulafi. Wewe umebadilika sasa hivi kwa shetani ndani ya nyumba ya mtu. Maana shetani ndo anajaribu watu. Hiyo ni njaa yako tu, yawezekana yani mambo yako, yani umekosa vitu fulani, umekosa tabia fulani nzuri. Wewe tumeingia nyumbani kwa mtu. Kwanza kabisa kabla ya yote ya kukaribisha hata mezani, amekukaribisha kwenye kiti, unaanza kufunua funua na kumimina chai, mtu hajakupa.
Mtumishi, tuchukuliane. Chai naweza nikaandaa nyingine.
Kwa taratibu, wapole watairisi nchi. Nielewesheni kwa upole nipate kukuelewa. Ukinieleza kwa upole nitakuelewa.
Sawa, sawa, lakini bwana. Unajua umecheza off target sana leo. Kwanza umefika nyumbani kwa mtu, ametufungulia. Wewe moja kwa moja haja kukaribisha, ukaja mezani na kuanza kufungua chupa la chai na kuchukua maandazi, ukaanza kula. Hata dada yetu hapa alichokifanya ni kizuri, Ametukaribisha vizuri, ametuandalia chakula ili tule wote. Sasa mimi kitendo cha kupigiwa simu haikumaanisha kwamba wewe uendelee kula hata bila kunisubiria. Unaona? Kwa sababu hapo na sisi tumeumbwa kwa mfano na sura nani? Ya Mungu. Kwa tuwe na tabia zile zile za Mungu.
Kitu ambacho umekosa hapo, umekosa uvumilivu. Ungehitajika univumilie. Nimeongea na simu, unamimina chai, namimina kwa sababu tumekuja pamoja. Hizo ndo tabia nzuri. Umjali kwanza mwenzako, ukishamjali na wewe hujui watakujali, lakini kama una moyo wa kujali tayari wewe sio asili ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu Mungu anatujali kila kuitwapo leo. Kwa kama Mungu yupo ndani yako, kwa maana wewe mtu utamjali. Sasa saizi umemimina chai kwenye likombe likubwa hilo, ukanywa yote na kuja hapa na shangaa chai hamna. Aibu ndugu yangu. Unajua hata likombe lenyewe hilo ambalo umechukua ndugu yangu. Ni likombe hili sio la chai. Ukaacha vikombe vya chai hapo, ukaacha kikombe kizuri hiki cha chai, ukabeba likombe hili.
God have mercy upon us.
Yaani leo ni off target kabisa kila kitu ulivyoingia humu ndani.
Ni njaa tu. Njaa inagusa mwili. Haya mambo mengine ya kiroho msiniletee mimi. Nimetaitika, nimebanwa nenge isule.
Ulibana mtumishi. Yaani uliona kwa Mama J ndo kwa kuponea ukabeba hadi likombe ukafika. Baadaye tena njaa inakupiga kama kawaida hata kumaliza ile kombe lote. Ukakiacha na kikombe kabisa ukaona hakikutoshi hiko ukachukua ile likombe la maji. Ungejicontrol sasa kidogo na kuwa na self control.
Pole sana mtumishi.